Itazame hii video hapa, na baada ya hapo ninakupa maelezo ya nini tafsiri ya video hii.
听命执行抵近射压任务，在空中目视距离俯瞰宝岛台湾的海岸线和中央山脉。
我已抵达海岛北部附近空域，飞机工作正常，导弹状态良好。
开启火控雷达，并对目标进行锁定。
中国台湾937舰，这里是中国管辖海域，我在此执行战备警巡任务，你无权干涉。如果你们执迷不悟，甚至干扰我行动，我将采取惩戒措施。
听命执行抵近射压任务，在空中目视距离俯瞰宝岛台湾的海岸线和中央山脉。
Bwana, China imeonyesha kwa mara ya kwanza kabisa video ambayo imetengenezwa ambayo ni la kundi la lile Joint Sword 2024 B ambalo linaonesha zoezi la pamoja ambalo limepewa jina la Joint Sword au panga la pamoja 2024 B, likiwa na ujumbe kwenda kwa Taiwan wakisema kadri mnavyotukasirisha ndivyo makoo yanavyokuwa magumu, nyundo nzito hupiga ardhi na upanga mkali hupenya katika mioyo. Hii kauli bwana imetolewa na watu wa kule China wakielekeza moja kwa moja katika kisiwa cha Taiwan au taifa la Taiwan ambalo lilijimega kutoka katika ardhi ya pale China. Sasa dunia kwa hivi sasa imeshuhudia mpasuko na migogoro ikiendelea kuongezeka katika kila kanda. Tulisahau kidogo katika bara la Asia, na hivi sasa tumeanza kuona na wenyewe huko mambo yamekuwa ni mabaya zaidi. Tumeona Korea ya Kaskazini tayari wako mzigoni. Rais wa Korea ya Kaskazini Bwana Kim Jong Un amewaambia wanajeshi wa Korea ya Kaskazini wajiandae sana wakati wowote ule kwa ajili ya kwenda kufanya uvamizi pale Korea ya Kusini. Sasa tunaelekea huko China ambapo China baada ya Marekani kuonesha udhaifu mkubwa katika kupambana na operesheni maalum ambayo inaelekea mwisho pale nchini Ukraine, sasa Jamhuri ya Watu wa China imeanzisha operesheni yake maalum ya kuzunguka kisiwa cha Taiwan, hii ikiwa ni hatua ya kwanza kabisa kuhakikisha kisiwa cha Taiwan kinarudi China bara chini ya makao makuu ya Beijing. Mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, mapema leo Beijing imezindua mazoezi ya pamoja ya jeshi la wanamaji yani Navy, lakini pia vikosi vya anga pamoja na vikosi vya rocket kuzunguka kisiwa cha Taiwan. China imefanya mazoezi makubwa ya kijeshi karibu na Taiwan ikijipanga na mashambulizi kwenye maeneo ya baharini pamoja na ardhini. Hatua hii inakuja baada ya matamshi ya uchokozi kutoka kwa viongozi wa kujitenga katika kisiwa hicho cha Taiwan. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na jeshi la People's Liberation Army PLA la pale China, mazoezi haya yataimarisha mashambulizi dhidi ya shabaha maalum kwenye kisiwa hicho pamoja na kuzuia bandari muhimu na maeneo mengine. Hatua hii inatokana na muktadha wa ongezeko la mvutano kati ya China pamoja na Taiwan, ambapo mazoezi haya yanaweza kuwa na athari kubwa katika usalama wa kikanda. Na unapoizungumzia Taiwan, ni eneo ambalo linaungwa mkono na Marekani, Uingereza na mataifa mengine ya Ulaya Magharibi kwa 100%. Mazoezi haya ya pamoja yanajaribu kuonesha uwezo wa pamoja wa vikosi vya China na kutumia kama onyo kwa vikosi vya kujitenga vya Taiwan. Amezungumza Kapteni Mkuu Lin Shi, msemaji wa jeshi la People's Liberation Army PLA ambalo ni la kamandi ya mashariki ya kule China. Lin Shi ametangaza kamandi ya mashariki ya PLA kwamba inatuma vikosi vyake vya kijeshi, vikosi vya baharini, anga pamoja na vikosi vya rocket kufanya mazoezi ya kijeshi ya pamoja yenye jina la Joint Sword 2024 Bay katika mipaka ya Taiwan na maeneo ya kaskazini, kusini na mashariki mwa kisiwa cha Taiwan. Meli na ndege zitaelekea Taiwan kutoka katika mielekeo mbalimbali kuruhusu vikosi tofauti kufanya mazoezi ya uratibu. Mazoezi haya yanazingatia doria za kupambana na baharini, lakini pia angani na kuzuia bandari muhimu na maeneo ya mashambulizi kwenye maeneo ya bahari pamoja na ardhini, pamoja na kukamata udhibiti wa jumla, lakini pia kujaribu uwezo wa operesheni za pamoja za vikosi vya kamandi mbalimbali. Lin Shi amesisitiza akisema mazoezi haya yanatoa onyo kali dhidi ya vitendo vya kujitenga vya vikosi vya uhuru wa Taiwan, akiongeza kwamba mazoezi haya ni muhimu kwa kulinda uhuru wa nchi pamoja na umoja wa kitaifa. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imeripoti kwamba ndege 25 za PLA, meli 7 za jeshi la wanamaji la PLA pamoja na meli 4 rasmi zilikuwa zikifanya operesheni kuzunguka Taiwan asubuhi ya Jumatatu, wakiongeza kwamba pia wamepeleka ndege, meli za baharini pamoja na mifumo ya makombora kama hatua ya kujibu mashambulizi. Mazoezi ya kijeshi yanakuja siku chache baada ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China kukosoa lugha ya uhuru wa Taiwan kutoka kwa viongozi wa Taiwan anayefahamika kama Lai Ching-te. Katika hotuba yake Alhamis, Lai alisisitiza kwamba Beijing haina mamlaka ya kisiwa hicho na haina haki ya kumwakilisha Taiwan kimataifa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Mao Ning yeye amekosoa matamshi ya Lai kwamba yanachochea mvutano katika mfereji wa Taiwan kwa maslahi yao ya kisiasa. Beijing imekosoa hapo awali Lai kwa matamshi yake ya kujitenga, ambapo mnamo Mei 2024, siku tatu baada ya Lai kuapishwa, PLA ilitangaza mazoezi ya pamoja Joint Sword 2024A kuzunguka Taiwan na visiwa jirani, wakisisitiza kwamba mazoezi haya pia yalikuwa ni adhabu kwa vikosi ambavyo vinalenga kujitenga. Taiwan imekuwa na utawala wa ndani tangu kumalizika kwa vita vyake vya kiraia na China mwaka 1949, ikiwa ni mabaki ya mwisho kabisa ya vikosi vya Kuomintang baada ya kushindwa na wakomunisti chini ya uongozi wa Mao Zedong. Nchi 12 tu duniani kote ambazo zinatambua kisiwa hicho kama taifa huru. Beijing imeshikilia kanuni ya One China, ikichukulia Taiwan kama sehemu isiyoweza kutengwa na eneo la China, na imesema kwamba ingawa wamependelea umoja wa amani, wanahifadhi haki na kutumia nguvu ikiwa Taipei itajitenga kwa msaada kutoka nchi za kimagharibi. Mtazamo wa China na washirika wake kuhusu Taiwan unalenga kulinda umoja wa mataifa na kuimarisha ushawishi wa China katika eneo la Indo-Pacific. China inachukulia Taiwan kama sehemu ambayo haiwezi kujitenga, kwani bado itabaki kuwa chini ya ardhi ya China ambayo inatumia ile kanuni ya One China, ikionyesha kwamba hiyo Taiwan haina haki ya kujitenga. Beijing inaendelea kuamini kwamba matendo ya kujitenga yanatishia usalama wa kikanda na inahakikisha kwamba inachukua hatua kali za kijeshi kama vile mazoezi ya kijeshi ambayo yanazunguka Taiwan kama onyo kwa nchi ambazo zinaiunga mkono Taiwan. China inaungwa mkono na washirika wake kama Russia, ambayo wanashiriki katika kukosoa juhudi za magharibi za kuingilia katika masuala ya Taiwan na kudai haki za kibinadamu za nchi hizo. Kwa ujumla, China na washirika wake wanaweka mkazo katika umoja wa kitaifa, Kutetea maslahi yao ya kimkakati na kudai kuwa ni haki yao kutekeleza mipango yao na maendeleo bila kuingilia nchi za Magharibi. Baada ya China kuendesha mazoezi makubwa ya kijeshi karibu na Taiwan, mataifa ya Magharibi hasa Marekani wameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hatua hizo. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitaja mazoezi hayo kuwa ni mazoezi ya kichochezi ambayo hayana ulazima, ikiangazia kuwa yanaonyesha hatari ya kuzorotesha amani katika eneo hilo. Marekani pia imeendelea kufuatilia hali hiyo kwa karibu, wakishirikiana na washirika wake kuangazia maslahi ya pamoja katika ukanda huo. Mazoezi hayo pia yameonekana kama jaribio la kuimarisha uwezo wa China kufanya mazingira ya kijeshi dhidi ya Taiwan endapo hali itahitajika hatua ya haraka ya kijeshi katika siku zijazo. Taiwan kwa upande wake imekosoa vikali hatua hizo, wakisisitiza kwamba haitasalimu amri kwa vitisho vya kijeshi vya China na wataendelea kujitetea dhidi ya shinikizo hilo la kijeshi na la kisiasa. Mazingira haya yanazidi kuongeza mvutano kati ya mlango wa Taiwan, huku kila upande ukiwa tayari kwa uwezekano wa hatua zaidi za kijeshi na majibizano ya kisiasa ya siku zijazo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea kati ya China pamoja na Taiwan. Mgogoro huu unaanza kuonekana ni mkubwa zaidi, kwa sababu kwa kipindi fulani tuliona ni kama umetulia, lakini kwa hivi sasa tunaona hao watu wa Taiwan pamoja na China ni kama wanataka kuanzisha tena upya hilo zogo na kupelekea dunia kuwa na changamoto kubwa zaidi. Tunapoizungumzia Taiwan, ni moja kati ya eneo ambalo lina uwezo mkubwa sana hasa kwenye teknolojia ya viwanda, kwa sababu Taiwan inaongoza katika uzalishaji wa vifaa vya kielektroniki kama vile zile semiconductors pamoja na kompyuta. Lakini pia Taiwan ni nchi ambayo inazalisha mazao kama vile mpunga, viazi na matunda kama nanasi pamoja na ndizi. Lakini pia kumekuwa na rasilimali za baharini. Taiwan imekuwa na fursa nyingi sana za uvuvi pamoja na rasilimali za bahari ikiwemo samaki pamoja na bidhaa nyingine. Madini pia yanapatikana pale Taiwan, ijapokuwa sio kwa kiwango hicho. Lakini pia Taiwan imekuwa na utalii mkubwa sana, kama vile kuna milima, lakini pia kuna zile fukwe pamoja na tamaduni mbalimbali ambazo zimekuwa zikivutia watu kutembelea katika eneo hilo. Sasa pamekuwa na mgogoro mkubwa sana kati ya Taiwan pamoja na hiyo China, na ifahamike, unapoizungumzia China pamoja na Taiwan ni kama ambavyo unaiona Ukraine pamoja na Urusi. Yaani wa Ukraine ni sehemu kabisa ya Urusi, lakini wao wanajaribu kuwaingiza wa Marekani. Vile nimewahi kuzungumza someday nikasema, ukiona kuna mgogoro wote ule ambao unaendelea duniani, yani lazima Marekani anahusika kwa 100%. Sasa kumekuwa na mgogoro wa kipindi kirefu sana kati ya China pamoja na Taiwan, ambao ni mgogoro kwanza wa kisiasa, lakini pia ni mgogoro ambao ni wa kihistoria, kiuchumi. Na tukizungumzia historia tunafahamu kama ambavyo tumekuambia, Taiwan ilikuwa chini ya utawala wa Kichina hadi mwaka 1949 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, na serikali ya Kichina ilihamishwa Taiwan baada ya kushindwa kwa wale wa komunisti na kuanzisha Jamhuri ya China kwa maana ya China bara. Kuanzia hapo Taiwan ilikuwa imejitengeneza yenyewe ikasema sasa ni serikali huru. Lakini pia tukizungumzia Taiwan pamoja na China tunaona kuna mgogoro mkubwa sana wa kisiasa, maana China bara yenyewe inatangaza kwamba Taiwan ni sehemu ya ardhi ya China bara na wao wapo chini ya hiyo kanuni ambayo inaitwa One China, kwa maana ya China moja. Kwa hiyo wao hawatambui kabisa huo uhuru wa hiyo Taiwan. Na kumekuwa na changamoto pia ya uhusiano wa kimataifa, maana hiyo Taiwan kwa hivi sasa imekuwa ikikabiliwa sana na mataifa kuitambua kama taifa huru. Kama ambavyo nimekuambia ni mataifa kama 13 ambayo yanalitambua hiyo Taiwan kati ya mataifa yote ambayo yapo duniani. Na changamoto nyingine ambazo zipo, eneo hilo limekuwa na shughuli nyingi sana za kijeshi, kwa maana ya China bara imekuwa na shughuli nyingi sana za kijeshi karibia na hiyo Taiwan. Kwa hiyo kama Taiwan inaweza ikasimama kama sovereign state, maana yake ni kwamba Wachina watalazimika kuanza kufanya mambo mengine ambayo yanaweza yakawa ni kama wanajichoresha hivi kwa hawa wa Taiwan. That's why tumeona China imesema hao Taiwan hata siku moja hawawezi kuja kupata uhuru, na kama Marekani ataendelea kuisapoti hiyo Taiwan, basi ajua atayaingiza hayo mataifa katika mgogoro mkubwa sana Hasa utakuwa ni mgogoro wa kisiasa, kihistoria, lakini pia utakuwa ni mgogoro wa kiuchumi na pengine inaweza ikaibuka vita kabisa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.